Halo?
Naam.
Habari za leo?
Salama, vipi hali?
Salama, habari za huko?
Nzuri. Naongea na nabii.
Ndio.
Sasa wewe mbona haupo studio sasa? Mimi naongea na mtu ambaye yuko studio.
Niko studio. Utaona tu kwamba niko studio.
Wewe ni nabii nani?
Mimi naitwa Nabii Nyakia.
Okay.
Wewe unaitwa nani?
Okay, basi nimeona. Mimi naitwa Daudi, niko Ilala.
Uko Daudi? Uko wapi Daudi?
Niko Ilala Msimbazi.
Daudi. Daudi nani?
Daudi Balantu.
Eh?
Balantu.
Nani?
Daudi nani?
Daudi Balantu, Balantu.
Bala jina yake kidogo.
Balantus, okay? Bwana Daudi, unajua tunapokuwa tuko live huku tunaanza kusikika, afu baadaye ndo inarushwa, baadaye ndo wewe unaona huko.
Aha. Okay.
Kwa hiyo mnapopiga mswe mnakuwa na wasiwasi.
Aha, okay, sawa basi.
Nadhani sasa hivi umeridhika kwamba tunaongea na wewe.
Nimeridhika, nimekuona.
Unaniona?
Nimekuona, nimekuona, nimefurahi kweli kukuona. Sasa
Naam.
mimi pia na tatizo la upotevu wa vitu ndani, mara nyingine pesa, mara nyingine vitu vingine vidogo vidogo, lakini pia na kijana wangu mmoja naye simuelewelewi, akili yake inakuwa kama haitulii tulii. Mpaka shule ameacha, nikimshauri hiki anafanya kile, nikimwambia hivi anafanya tofauti. Kwa hiyo sasa, kwa sababu nimekuona kwenye TV nikaona hapa nadhani ndo sehemu ya msaada.
Anaitwa nani?
Anaitwa Joshua,
Joshua Daudi.
na
Sasa mzee Daudi, huyu kijana
ndio
aliharibiwa akiwa darasa la 4.
akiwa darasa la 4. Okay,
Alikuwa standard 4 na ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 5 saa 11 alfajiri, akiwa anajiandaa kwenda shule, alikuwa ameshaamshwa kwenda shule.
ndio, sawa, 11, ndio,
Ilikuwa ni saa 12, ilikuwa ni saa 11 na dakika 57. Ina maana kwamba ilikuwa ni saa 12 kasoro dakika 3.
sawa,
Mtoto alitoka nje ndo akaharibiwa. Kwa hiyo sasa hivi ikiwa mnachomuona mnachokiona kinaendelea kwa mtoto, msimlaumu mtoto, hata yeye mwenyewe hajui nini anachokifanya.
ndio. Ni hatari.
Ni hatari kweli kweli. Hiyo ndiyo dunia.
Ndio, yani dunia imemtesa, yani mwanangu amekuwa sio mtoto yule ambaye mimi nilimpata baraka kutoka kwa Mungu.
Sasa hivi kuna aina fulani hivi ya madawa ambayo anatumia.
Ndio. Oh, basi hapo tena inategemea msaada wako na
Kwa hiyo sasa mumuwaishe kumleta kanisani na ikibidi apelekwe rehabilitation center.
Apelekwe?
Rehabilitation center, sehemu ambayo ataenda kupewa ushauri na saha, atakutana na wataalamu, atafanyiwa maombi ili aweze kurejea katika hali ya kawaida.
Okay.
Sababu wakati mwingine wazazi wao tunakosea, unamchukua mtoto unampeleka kwenye maombi, akitoka kwenye maombi jioni anarudi kwa wale wale wenzake.
Okay.
Yeah.
Kanisani mje lini?
Kanisani hatuwezi kukupangia siku isipokuwa tu Jumatatu na Jumanne ndo hatufanyi kazi, tunakuwa tunahudumia watu ambao wanatuma sadaka zao kwenye simu.
Jumatatu na Jumanne.
Yeah. Kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tuna siku 5 za kufanya kazi ambayo unakuwa naonana na mtu mmoja mmoja.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Ndio.
Tatizo hilo linahusiana na upotevu wa fedha zangu ndani na vitu vingine.
Hilo tatizo la upotevu wa fedha zako ndani ulilisababisha wewe mwenyewe. Nikiliongea hapa, wewe una familia.
Ndio.
Sitaki niliongea hapa, familia yako itaingia kwenye mgogoro.
Aha.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa sawa, basi nitakuja huko kanisani.
Asante. Mungu akubariki sana. Esther, una jambo la kusisitiza?
Jambo la kuasisitiza ni kwamba utakutana nami kesho majira ya saa 2 asubuhi. Mimi ni Esther Phiri na kutakia siku njema. Bye.